Oktoba 15 mwaka 2023, usiku wa kuamkia Oktoba 16 mwaka huu huu wa 2023, ndani ya jiji la Dubai katika hoteli ya Atlantis The Royal Dubai, kwa mara ya kwanza historia inaandikwa kwa eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro linaibuka mshindi kwa kuwa kivutio bora kabisa cha utalii katika bara la Afrika. Hili linathibitishwa na mpango wa tuzo za kifahari zaidi duniani, The World Travel Awards, katika sekta ya utalii, usafirishaji ndege na mahoteli, ambapo eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro linaendelea au kwa mara ya kwanza sasa linakuwa kivutio cha utalii bora kabisa barani Afrika. Peter Makutiani ni meneja wa huduma za utalii kutoka mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambaye naye anakuwepo katika tukio hili muhimu na adhimu ambalo limeipaisha ardhi ya Tanzania katika medani nzima za sekta ya utalii.
Ngorongoro kuwekwa kwenye kundi hili na kushinda kama kituo bora cha utalii katika Afrika kwa kweli ni eneo ambalo ni muhimu kwetu na linaashiria kwamba hifadhi ya Ngorongoro inatambulika duniani na inatembelewa na wageni wengi kutoka nje ya nchi. Na katika upigaji kura, wageni kutoka nje ndio walishiriki kwa sehemu kubwa sana kuonyesha kwamba Ngorongoro inafahamika na ina vivutio bora, na ndio maana tumeweza kupata zawadi hii.
Heko kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, heko kwa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, heko kwa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, heko kwa Watanzania wote, heko kwa wadau wote wa sekta ya utalii katika kuhakikisha Tanzania inaendelea kung'ara katika eneo hili la sekta ya utalii.
Niseme kwamba nitoe pongezi na shukrani kwa wale wote walioshiriki katika kuipigia Ngorongoro kura, lakini pia nitoe pongezi za pekee kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi zake za kuendelea kutangaza nchi yetu kupitia The Royal Tour ambayo imeweza kutangaza vivutio mbalimbali ikiwemo Ngorongoro katika dunia nzima.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.